Bana, mimi nataka uniambie Mapinduzi Cup tayari imeshaanza na baadhi ya mechi zimeshachezwa. Miongoni mwa vilabu ambavyo vinashiriki kombe la Mapinduzi utavikuta vya Tanzania bara na timu tatu hivi ambazo zinatoka nje ya Tanzania, lakini pia na timu za Zanzibar. Simba, Yanga, Azam FC pamoja na Singida Big Star ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinashiriki. Sasa katika vilabu vinavyoshiriki, Simba na Yanga ndio vilabu pekee ambavyo vipo Champions League vinacheza hatua ya group stage. Kumekuwa na utamaduni katika mashindano haya, vilabu hivi viwili vikubwa vinavyoshiriki CAF Champions League kuyatumia mashindano haya kama sehemu ya kufanya trial kwa wachezaji ambao wanahitaji kuwaingiza kwenye timu zao. Hivi ni kweli kwamba michuano ya Mapinduzi Cup ni michuano sahihi ya kuweza kufanyia trial mchezaji ambaye anahitajika na klabu ya Simba au Yanga kwa ajili ya kwenda kuisaidia kwenye CAF Champions League?
Mimi kwa binafsi yangu mimi sioni kama kuna shida yoyote. Kwa sababu kwangu mimi ni zaidi ya pre-season, japokuwa mashindano haya huwa yanaenda ndani kama sikosei ni wiki mbili hivi.
Wiki mbili.
Wiki mbili yanakuwa yameisha, yametamatika, lakini kwangu mimi ni kipimo tosha kwa sababu unapomsajili mchezaji kwenye dirisha dogo kama hili, afu amekuja kukutana na mashindano kama hayo, huwezi kusema kule kwamba sio kipimo sahihi. Kwa nini kwamba sio kipimo sahihi? Tizama watu kama Yanga. Yanga walimpata beki Ibrahim Abdullah Bacca, walimtoa KVZ, si kama sikosei.
KVZ.
Ni KVZ ya Faisal, JKU ndo walimtoa.
Hapana, hii ya Faisal. JKU.
Sasa unasemaje quality ya mtu kama Ibrahim Abdullah Bacca?
Ni mtu sasa hivi ana
Ay, anawakaba mpaka hao wanacheza mpaka na kina Ziyech, anakuta mpaka na kina Aliou Dieng.
kina ZH.
Anatengeneza nao competition. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo na ni kipimo tosha kwangu mimi, ni kipimo tosha kwa sababu Zanzibari ni moja ya sehemu ambayo watu wana vipaji vikubwa na wanacheza mpira kweli.
Okay.
Yaani watu wana vipaji vikubwa na wanacheza mpira kweli. Kwa hiyo ushindani upo na ni kipimo tosha na kuweza kujua fitness. Unakumbuka na kuulisha nyuma. Sisi Luis Miquissone awamu ya kwanza Simba Sports tunamsajili. Tulimsajili kuja kwenye dirisha dogo kama hivi. Na mechi zake za kwanza kujiweka fiti ilikuwa ni Zanzibar Mapinduzi Cup, na kuanzia hapo moto uliwaka mpaka ikafika stage akafanya makubwa, akaenda wapi?
Mapinduzi Cup.
Al Ahly.
Lakini kumekuwa na hoja nyingi kwa baadhi ya wadau wakisema kwamba kuna baadhi ya nyota wanakuja kwenye vilabu kufanya trial kule wanafanya vizuri, lakini kwenye ligi wanapotea. Mfano mzuri ni Francis Kazadi wa Singida Fountain Gate. Msimu uliopita majira kama haya akaweza kufunga magoli mengi basi na kuaminisha watu kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri. Je, hiki kitu kwa vilabu ambavyo vinashiriki Champions League hakiwezi kikawaathiri endapo akifanya hivyo
Na kitu kingine nachoweza kuzungumzia mtu kama Francis Kazadi Kazengu, nadhani ni umri wenyewe kama unamtupa mkono hivi. Lakini kwa wale wanamjua mtu kama Francis Kazadi Kazengu kwenye ubora wake na kwenye umri wake, kuna vitu alikuwa anafanya. Sio yenyewe Simba ashaye kutuadhibu hapa sisi Francis akiwa na AS Vita tulishinda 2-1, lakini goli la AS Vita alifunga yeye.
akiwa na Vita.
Kama unakuja mchezaji una quality nzuri, unatafuta fitness kwa ajili ya kutengeneza combination na timu na wachezaji wenzako uliowakuta, mimi nadhani mashindano ya Mapinduzi ni mashindano sahihi. Ikitokea mtu anafeli, anafeli kwa sababu yote ni maisha, na mtu anakuta anabadilisha mazingira, aina ya mazingira. Anabadilisha aina ya mazingira, na sio kila mchezaji hata kama ana quality anaweza akabadilisha mazingira akaenda akaadapt kwa haraka.
Kwa hivi wale wachezaji ambao hawapati nafasi wamekuwa wakitumiwa katika mashindano haya, hivi yale mashindano yanaweza kumprove long na kuwafanya walimu waamini na kuwarudisha kwenye vikosi vyao.
Ni sehemu sahihi sana ya wao kujiuliza mara mbili kwamba kwa nini hatupati nafasi kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi mpaka nafasi watakazopata kufanyaje kucheza. Yaani nafasi sahihi ya wao kujiuliza. Ukija Simba ndio kama wakina Duchu, sijui wakina Abdalla Hamisi, sijui kina Ali Salim wao. Ukija Yanga pia vile vile wako wachezaji kama wakina Nkane wengi.
Wengi wakina Kokoni.
Azam tumeona jana wametumia mpaka vijana wa timu zao za watoto. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ni maana ni sehemu nzuri sana yeye kama wachezaji wengine ambao mchezaji aliyopoteza confidence, mchezaji aliyopoteza performance yake kushuka, tunazungumzia kama kina Abdul Suleimani Sopu, sema ndio ameshaitwa timu ya taifa.
Okay.
Umeona? Ni sehemu nzuri na ni sehemu sahihi sana. Watu wanadharau sana, lakini kiukweli kwangu mimi ni sehemu nzuri na inaongeza idadi nyingi ya mechi za wachezaji kushiriki. Unajua mchezaji bora ni mchezaji yule anayepata game time kubwa, yani maana mashindano yanakuwa mengi kwa ajili ya kucheza.
Game time.
Game time.
Anacheza game inayokuja inayofuata hivyo hivyo.
Hivyo vitu kama hivyo hapo.
Hivyo anapigia. Kwa hiyo ni mashindano ambayo unaweza yakatosha kumjaji au kumhukumu mchezaji kwamba huyu anatufaa au hatufai.
Yapo shehe. Yapo shehe.
Naam.
Mimi nakuhakikishia, amini ninachokwambia. Yaani mashindano ya Mapinduzi sio sehemu ya kudharau. Na sasa hivi anaenda yanabadilika.
Na Okay.
Unaona kabisa kuna watu kama Vital'O ya Burundi. Kuna watu kama AP, ni APR wako.
APR.
Kuna watu kama
Rwanda. Jamus ya Sudan.
Unasemaje shehe?
Kwa kuna ushindani fulani
Yaani shehe, majibu yatapatikana wewe mwenyewe utaona.
Kwa hiyo duru zinaeleza kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Benchika yeye anaenda na kikosi cha wachezaji wote waliopo Simba. Mashindano yale yanaweza yakatumika kama sehemu ya kufanya uamuzi kwamba huyu namtaka au simtaki.
Tena kwa sisi Simba Sports Club ni sehemu sahihi sana, sehemu sahihi sana. Na mwalimu amefanya uchaguzi sahihi kwamba wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa basi ataenda nao kwenye Mapinduzi, atashiriki nao Mapinduzi mpaka atakapofanyaje kuisha kwa ajili ya kurudi kuendelea na maandalizi ya kuhusu Champions League na ligi kuu.